Tumetangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la wiki ya wananchi ambao tumesema itakuwa ni Agosti 4, 2024 na itakuwa ni siku ya Jumapili. Tarehe 4 ndiyo kilele cha wiki ya wananchi, na tunafahamu wiki ya wananchi ni mkusanyiko wa matukio ambayo yanafanyika kwa wiki nzima. Kwa hiyo tarehe 4 ndiyo kilele chake pale Benjamin Mkapa Stadium. Watu walikuwa wanauliza kwamba tarehe 4 ndio tunaanza afu tunaenda kwenye kilele au vipi? Tarehe 4 ndio kilele. Tutakuja kuwatangazia uzinduzi. Mwaka jana tulizindua wiki ya wananchi tukiwa Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha. Mwaka huu tutawatangazia tena tunakwenda kuzindua wapi, eneo gani uzinduzi wake. Lakini la pili tutakwenda kuwatangazia activation zote za wiki nzima kuielekea tarehe 4 ambayo ndio siku ya kilele. Kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ambao wako kutoka sehemu mbalimbali duniani wakiwa wanajiandaa kuja kwa ajili ya tamasha hili, wanatakiwa wajue kilele ni siku ya tarehe 4, siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Jambo la pili ambalo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari ni huduma mpya ambayo Young Africans tunakwenda kuizindua siku ya leo. Ni huduma ambayo itakwenda kumrahisishia zaidi mwanachama na mshabiki wetu kupata habari za klabu yetu. Mpaka sasa hivi tunavyo vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo app kwa maana ya Yanga app, tunayo Yanga TV kule YouTube, lakini pia tunazo platform zetu za mitandao ya kijamii ambazo huwa zinatoa taarifa. Lakini kwa hizi taarifa za exclusive hizi mara nyingi huwa tunazitumia kuzitoa kwenye application yetu ya Yanga app, na wanachama wamekuwa wakilipia shilingi 2000 kwa ajili ya kupata taarifa hizi. Lakini tunafahamu kuna kundi kubwa la mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans hawajaweza bado kumiliki hizi simu za kisasa, bado wanatumia simu zile za kubonyeza bonyeza, hawajaweza kumiliki hizi simu za kisasa. Ni kundi kubwa sana la Watanzania ambalo tumesema safari hii tuangalie namna gani tutaligusa na wao waweze kuwa wanufaika wa kupata habari hizi za kwanza za matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwa klabu yao. Kwa leo tunakwenda kuzindua tena kitu kinaitwa Yanga Habari. Hii Yanga Habari utaipata kwa njia ya ujumbe wa kawaida, SMS ya kawaida. Ukisubscribe hapo unapata taarifa yako ya kwanza ukiwa na simu yako. Sasa hapo haijalishi una simu ya kubonyeza, una Nokia gani, sijui una nini na nini, ukiwa na simu yoyote, hata hizi simu janja, unaweza kupata taarifa yako ya kwanza. Alafu ukishakuwa na hii simu janja hii sasa, kwa maana ya smartphone, utapata linki ambayo itakupeleka kwenye application. Lakini wale ambao hawana hizi, watumia tu simu ya kawaida, utapata nafasi ya kupewa taarifa wa kwanza na Yanga Habari. Yanga Habari inafanyaje kazi? Hapa naomba wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans mnisikilize kwa makini, kwa sababu jana tulivyotangaza taarifa ya kwanza ya maboresho ya kikosi chetu kwa kumtangaza Clatous Chota Chama asubuhi, watu ni kama waliamka hivi alafu taarifa wakawa wanapigiana simu, ingia kwenye peji ya Yanga, ingia kwenye peji ya Yanga. Tunataka sasa hivi pale pale ulipo na simu yako hiyo hiyo unapokea notification na unapata taarifa kwamba Yanga imemchukua tena mchezaji fulani, Yanga imemuongeza mkataba mchezaji fulani, Yanga imemrelease mchezaji fulani. Lakini pia sio taarifa tu za usajili, taarifa zote za shughuli zote za club tutakuwa tunakupatia hapo kwenye Yanga Habari. Kwa mfano sasa hivi najua kiu cha watu wengi pia ni kutaka kusikia kuhusu kambi ya Young Africans ya msimu huu. Kambi inawekwa lini? Wachezaji wanaripoti lini kambini? Na kambi itawekwa wapi? Haya ni maswali matatu ambayo tumekuwa tukiulizwa sana na hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa na shauku kutaka kuyajua. Yanga inaripoti lini? Kambi yao itaanza lini na kambi yao itakuwa wapi? Sasa kupitia Yanga Habari ambayo tunaizindua leo, majibu yote haya yatapatikana pale. Utakuwa wa kwanza kujua bwana, Yanga wanaingia kambini tarehe fulani. Simple message unaipata kwenye simu yako, tunakuwa karibu na wewe mwanachama wetu. Yanga wachezaji wamesharipoti kambini, kambi itawekwa sehemu fulani.
Kambi itafanyika siku fulani. Hizo ni taarifa ambazo utazipata pia kupitia Yanga Habari. Kwa hiyo tukiwa tunasafiri sasa, tukikwambia kwamba timu inaondoka sasa hivi, tunakuwekea linki pale, unabonyeza kama una smartphone sasa, unakwenda kwenye application kuona hizo picha na kila kitu. Hata kwenye masuala ya utambulisho tutakwambia Clatous Chota Chama amesign Young Africans kwa muda fulani. Kwenda kuona taarifa zake zaidi za picha, kama kuna video, ndio link itakupeleka kwenda kupata taarifa hizo. Kwa hiyo rasmi leo tunakwenda kuzindua Yanga Habari kwa ajili ya kutanua wigo wa habari zetu, kuwafikia wanachama na mashabiki wetu wengi ambao wanafuatilia kwa ukubwa sana habari zetu. Yanga Habari tunasema ni kupata habari za Yanga kiganjani mwako. Ukiwa na simu yako yoyote ile unapata habari za Young Africans. Na Yanga Habari gharama zake zimegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna gharama za kulipia habari kwa wiki na kuna gharama za kulipia habari kwa mwezi. Gharama za kulipia habari kwa wiki ni shilingi 500 na gharama za kupata habari za Yanga ni shilingi 2000 kwa mwezi. Kwa wiki ni shilingi 500, kwa mwezi ni shilingi 2000. Na huku tunarudia kusema sio tu habari, ni exclusive, yani unakuwa wa kwanza kujuzwa taarifa mpya ya klabu yako. Taarifa hizi ambazo nani kina nani nyewe mmeibuka sasa hivi, nani mnajiita Fabrizio sio nani, mnamsajili mtu, mnamvua jezi, mnamvalisha, kesho tena kaenda huku, kesho kawa huku, kesho karudisha hela, kesho kafanyaje, kesho bosi kafanyaje. Kwenye Yanga Habari hakuna hayo mambo. Utapata taarifa sahihi, exclusive one, kwa wakati. Tap! Bwana, Yanga imepiga pigo jingine. Pap, unapata, unamjua ni mtu fulani. Kwa hiyo sasa hapo ukishaipata hiyo, wewe kama mwana Yanga ukiamka kama asubuhi kama jana, ukienda kwenye kijiwe cha magazeti kubishana, unabishana ukiwa na taarifa sahihi ambayo umeipata kwenye simu yako, simu yako yote ile. Gharama ni shilingi 500 kwa wiki, 2000 kwa mwezi kupata gharama za Yanga. Sasa ili ujiunge na Yanga Habari, tunayo kodi hapa ya kijanja kabisa ambayo wewe ambao unanitazama sasa hivi unanisikiliza, naomba uchukue peni na karatasi uweze kuandika. Hii ndio kodi ya kijanja ya kuweza kupata habari exclusive za Young Africans. Ni kodi ya kijanja kwa sababu itakufanya uwe wa kwanza kujua habari za klabu yako. Kodi yetu ni hii, ni nyota 149 nyota 40 reli. Narudia, nyota 149 nyota 40 reli. Ukiweka hiyo kodi yetu ya kijanja inakupeleka kwenye kuchagua. Yaani ukiweka tu pap itakuletea pale kitu kinaitwa Yanga Habari. Ukiweka tu hiyo kodi utapata Yanga Habari. Ukiweka Yanga Habari unachagua hiyo namba 1 Yanga Habari, itakupeleka sasa kwenye kuchagua hivyo vifurushi ambavyo nimesema viko viwili. Vifurushi vya wiki 500, vifurushi vya mwezi ni shilingi 2000. Baada ya hapo ukishabonyeza ukichagua cha wiki, cha mwezi, na ninakushauri chukua cha mwezi kwa sababu cha wiki hamu itakuwa haikati. Chukua cha mwezi kabisa tumalizane. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri ambayo unaitumia kwenye mtandao wako wa simu wowote ule. Ukishaweka namba ya siri unathibitisha, unakuwa tayari umejiunga kwenye Yanga Habari. Cha muhimu na cha kuzingatia, ili uweze kutumia kodi hii ya kijanja ambayo nimeitoa, hakikisha kwenye simu yako unalo salio linaloanzia shilingi 100. Yaani hii ni muhimu sana muelewe. Yaani salio la, sio salio la miamala kule, salio la kawaida, yani vocha uwe nayo inayoanzia shilingi 100 ili uweze kuingia kwenye kodi hii ya kijanja. Naomba nirudie kidogo haya maelezo. Kodi ya kijanja ni 149 nyota 40 reli. Nyota 149 nyota 40 reli. Ukishaingia hapo unaletewa namba 1 ambayo ni Yanga Habari. Unabonyeza Yanga Habari, unakwenda kuchagua kifurushi ambayo utakuta ni shilingi 500 kwa wiki, 2000 kwa mwezi. Unachagua, ukishaanza kuchagua unaingiza namba yako ya siri, unakuwa umejiunga Yanga Habari. Rahisi kabisa, yani very very simple, wala haina complication. Ni wewe kuijua kodi ya kijanja ukaiandika ukaingia. Lakini nakusisitiza kwamba ili uweze kuipata hii kodi ya kijanja, hakikisha kwenye simu yako, mtandao wako wote wa simu unaotumia, uwe na vocha inayoanzia shilingi 100 uweze kuaccess Yanga Habari. Leo asubuhi tulikuwa tupige pigo lingine leo.
Lakini tukasema acha wanachama wetu, mashabiki wetu wajiunge na wawe wa kwanza kupata hizi habari. Kwa hiyo tumeshift gia hapa asubuhi, tunapeleka gia jioni. Kwa hiyo siku leo tutapiga pigo lingine, pigo ambalo kwa wewe mwanachama na mshabiki wa Yanga ni raha na ni burudani kuwa wa kwanza kulijua. Yaani usisubiri usimuliwe. Pale pale kwenye simu yako notification inaingia tap, unakuwa umeshajua. Ukishajua kama unatumia simu za smartphone, unaona link, unakwenda kwenye application, unakwenda kushuhudia mapicha, unakwenda kushuhudia mavideo ya utambulisho wa huyo mchezaji au kama kuna habari ambayo inaendelea. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni mambo makubwa mawili ambayo nimesema niwaite, niwajuze na nyie mkauhabarishe umma kwamba asubuhi ya leo tumepoza kwa sababu tunazindua hii product mpya. Na natamani wanachama wetu wote kwa namba yao waweze kupata habari hizi haraka na rahisi kwenye kiganja chao. Nakaribisha maswali kama yapo. Tuliangalia pia ratiba yetu ya pre-season ilivyo. Muda ambao ni rafiki kwetu kufanya tamasha letu ni Jumapili ya tarehe 4. Ndio muda sahihi kulingana na ratiba ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tarehe 4 Jumapili ndio tuna wakati sahihi wa kufanya tamasha letu. Alafu tarehe ngapi ngao? Ngao tarehe ngapi? Ngapi? 8. Kwa hiyo tarehe 4 tukishamaliza kusherehekea, tarehe 8 tunakwenda kumla mtu wetu. Yaani tumeweka yaani wanachama wa Yanga wapate raha back to back. Tarehe 4 unafurahia, unamuona Clatous Chota Chama, ukishamaliza kumuona tarehe 8 anakwenda kumla mtu. Upate raha hiyo. Tunacheza na timu gani? Sasa hapo ndo ujiunge na wewe kwenye Yanga Habari. Tutakuwa tunatoa update za hizo timu ambazo tunacheza. Na sisi Yanga mara zote hatuchagui mpinzani mwepesi. Yaani tunataka tuchague mpinzani ambaye anakuja kutupa testi nzuri ya mashindano, lakini pia watu walipa viingilio vyao wanakuja kuburudika. Mwaka jana tumeleta Kaizer Chiefs, mwaka huu inakuja timu nyingine kubwa. Sisi mambo haya unachukua timu ambayo ilikuwa inapita na safari zake unaidaka bana pitia na hapa, tushavuka. Sisi communication inaanza mapema, bonge la timu inakuja, watu 50, watu 60 wanakuja ukita kambi hapa, tunacheza mechi yetu ya tamasha la wiki ya wananchi. Karibu ndugu yangu. Leo asubuhi nilikuwa nasikia mjadala mmoja kwenye chombo kimoja cha habari, watu wakielezea na kuchambua kwamba Yanga wamemtambulisha mchezaji mkubwa kwa njia rahisi. Kwanza niwapongeze wote waliokuwa wanachambua kwa kukiri kwamba tumemchukua mchezaji mkubwa. Hii ni muhimu sana. Kabla hawajakwenda kwenye ajenda ya pili jinsi walivyomtambulisha, wamekiri kwamba Yanga tumefanya usajili mkubwa. That's number one. Number two, kwa nini mmemtambulisha na picha ambayo hana jezi yenu? Hapa sasa nataka niwape shule. Na hii wengine mmeona mnafahamu. Ambao hamfahamu mtanufaika na muende mkawape habari watu wengine haya mambo yanavyofanyika. Kwanza juzi hapa, nyie wote ni mashahidi hapa. Achana na Yanga kwanza. Juzi hapa Real Madrid, si ndio bwana, walitangaza kukamilisha usajili wa nani? Kylian Mbappe. Huo ndio ulikuwa usajili wenye habari kubwa zaidi duniani. Uongo kweli? Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid ndio ulikuwa usajili kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kutokea. Uongo kweli? Madrid wakautambulisha immediately tu baada ya kukamilika. Hatukuona mwandishi au mchambuzi wa BBC au Sky News akasema huu usajili mkubwa mngeuweka mwisho, Madrid mngeusubiria. Wakatambulisha. Lakini nyinyi wote ni mashahidi hapa. Madrid walienda kumfuata Mbappe wakampiga picha na nini, wakaja wakatambulisha. Yuko mtu mmoja kati yenu hapa ana picha rasmi ya Mbappe akiwa na Madrid? Yuko mtu wenu hata mmoja? Picha zinazozagaa mtandaoni ni picha za kutengenezwa. Watu wa graphics mnajua hapa. Wote mnajua hapa. Picha za Kylian Mbappe ambazo zipo kwenye social media zimetapakaa akiwa na jezi ya Madrid ni picha za kutengenezwa. Nakosea? Niko sahihi? Kama Madrid walikuwa hawana jezi ya kumsafirishia Mbappe Ufaransa. Okay, Ufaransa mbali. Kwenye Euro Ujerumani, bwana sasa sikiliza, wewe nani? Toni Kroos. Msafiri na jezi yetu kutana na Mbappe Ujerumani kwenye Euro mpe. Guys, hivi vitu vinakwenda kwa kila taasisi inavyopanga taratibu zake.
Nataka ni drop swali kwenu alafu liwafikirishe, na msifikiri sisi huwa tunafanya vitu kwa kukurupuka. Sasa hizi wote mnazungumza kuhusu picha za Chama akiwa na jezi mpya ya Yanga, si ndio? Hivi hamuoni kwamba hiyo kwetu sisi ni biashara? Nyie hamuoni kwamba sisi tulitengeneza jambo ambalo tunalihype, tunalitengenezea trend, mtiririko wake uende, alafu tukija kuzindua jezi yetu ikawa na jezi ya Chama? Hamuoni ni business? Haya mambo hayahitaji mtu uwe na dii ngapi. Yaani tu uwe tu ulikuwa na uwezo wa kuchukua kidumu na ufagio ukaenda shule. Kufaulu, yaani uwe tu na kidumu na ufagio kuelewa haya mambo. Guys, tupo kwenye biashara ya mpira. Sisi Yanga ndio tuliintroduce utambulisho wa video kali nchi hii, content kali sisi tuintroduce. Tungeweza kufanya hivyo pia, lakini tunaangalia huu usajili, tunataka tunufaike wapi na wapi na wapi na wapi, na tutaanza na kodi gani, kodi gani na kodi gani na kodi gani. Sisi tunajua, na ndio maana nikawaambia wakati mnachambua mnasema, nimewapa mfano wa Kylian Mbappe. Basi huku Mbappe wengine hamjafuatilia. Real Madrid pia walishawahi kumchukuaga Cristiano Ronaldo kutoka Manchester. Haya mambo ni business ndugu zanguni, ni biashara. Yaani kuna namna unachekecha jambo lako, unalipanga, unasema nalianzia hapa, nitalimalizia hapa. Alafu sisi sasa kwa Chama, lile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayosubiri. Lile dole gumba la ta ta. Hivi unajua kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani au BAKWATA, mume au mke akisaini kwa peni, ah bana mimi tena huyu bana hivi, unajue kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama. Na hii ni elimu kidogo niwape jinsi ya kutamka hili jina. Kwa misimu yote alokaa Tanzania mlikuwa mnakosea mno kutamka jina lake. Mnamtamka tu ovyo ovyo, Chama Chama Chama, sio Chama. Ni Clatous Chota Chama. Hizo ni muhimu sana kwenye jina la Chama. Clatous Chota Chama. Very very important. Huyu Chama ni Clatous Chota Chama. Zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam. Kwa hiyo nimwafungulia kidogo hii kodi ili mkae mkijua, mkiwa mnachambua hilo tukio, mnachambua biashara yetu, na tunawashukuru. Umeelewa ndugu yangu? Yaani ukimsikia mtu kwenye redio anasema picha iko wapi, unavyosema picha iko wapi, una create business yetu kufanikiwa, na watu wanaisubiri kwa hamu hiyo picha. Hapo ndiko ambako sisi tutapiga tena sindano nyingine. Sisi kwenye kila jambo tunafanya kwa kufundisha, yaani tunafanya tunawafundisha mnaweza mkanufaika vipi. Wote tunakubaliana usajili wa Chama ndio usajili mkubwa. Umeelewa bwana? Na sisi Yanga tunajua where Yanga tunakwenda kubenefit. Tukatanguliza kodi na wote mnasubiri saizi Chama atafananaje na jezi ya Yanga. Hapo ndiko ambao sisi tumechukua hela nyingi sana kwa sponsors wetu. Hapo dunia hamjajua hiyo kodi. Tumwafichia ndani. Nimwambie hii haihitaji di mbili. Uwe tu wewe baba yako aliweza kukusaidia kukununulia fagio na kidumu cha maji ukaenda shule, utakuwa unaelewa Yanga wana focus wapi. Swali lingine kama lipo. Unajua kuna signing announcement alafu kuna player unveiling. Shaka ametikisa kichwa, amezungumza vitu vya mbali mno. Nawatesa mno hapa. Nawapeleka mbali. Kuna signing announcement. Yaani tuna announce kwamba tumekamilisha dili la fulani fulani. Alafu kuna player unveiling, kumtambulisha sasa huyo mchezaji. Wewe unachokizungumzia ni kwamba tangu tumetangaza kumsajili Clatous Chota Chama tumepata impact gani kama Yanga? Kwanza tumepokea makolo kama 3000 ambayo yamekiri kwa vinywa vyao hayataki tena shida, yamehama na Chama kuja Young Africans, na tunawaandalia tukio maalum la kuwakabidhi kadi makolo wote.
Na nitumie fursa hii kuwaambia makolo wengine ambao mnataka kuhama, mnajisikilizia, huyo sio mama yenu. Tutawapokea kama wenzenu 3000 waliokuja mpaka sasa hivi. Kama ambavyo Ronaldo alihama na watu wake akaenda nao Madrid, wako pia makolo 3000. Nikianza kuwataja hapa nitachukua muda mrefu. 3000 akiwemo na mzee wangu mzee Kamwe. Kifua sina, anisamee mzee wangu. Alinifuata kwa siri akaniomba, mwanangu, najua sasa kwa umri wangu na haya maradhi yanayonisumbua mimi usinitangaze kwamba nakuja kwenu. Lakini sasa mzee inabidi aelewe kwamba hakuna namna, mtoto wake aliyomzaa friji bovu. Baba amehama na yeye amekuja na mwamba wa Lusaka kwa wananchi, na yeye pia tutamtambulisha kwamba katika makolo 3000 tuliwapokea yumo pia baba yake na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Ukienda, najua Betha upo hapa, najua ukitoka hapa utaenda mwambie nishasema na anisamee kwamba tutamtambulisha na yeye amehama na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo huyo ni mmoja, bado makolo wengine 2990 na ngapi? 9 ambao tutakuja kuwatambulisha wote ambao wamehama. Kwa hiyo ni impact ya kwanza, tumeongeza wanachama. Na uzuri neno chama lipo kwenye wanachama. Yaani sasa hivi ukisema wana ni chama, yani wana chama, wana chama, yani wana chama. Kwa hiyo Chama amekuja na wana chama. Tumechukua wanachama 3000. Lingine ni impact za kibiashara ambao sasa hivi huwezi, lakini tumesha sign deals nyingi hapa ambazo watu wengi wamekuja kuulizia unveiling ya Chama, package zake zikoje, tutamunveil vipi, tutamtambulishia wapi, atakuwaje. Hii haitakuwa habari ya kawaida ndugu zangu, niwaambia haitakuwa habari ya kawaida tu. Yaani hii tulioanza tukapita msimu mtaani, hizi ni rasharasha tu hizi. Yaani na mwamba wa Lusaka mwenyewe jana ametumiwa zile video, wana Yanga wako mtaani na picha zako wanaimba, wanaimbaje nyimbo ile? Chama tunaye na tunatamba naye. Chama akasema sijawahi kushuhudia toka nimeanza mpira watu wakawa wanipenda kama hivi. Nimewahi kucheza timu nyingi, watu wananisifia tu DM. Wewe mwamba kweli. Lakini mahaba haya ya wazi ndio nimeyashuhudia. Sasa hapo hajafika bado. Akifika, kwa tumeandaa mpango mzuri na hii itakuwa darasa zuri kwa timu zote ambao huwa zinafanya usajili. Tumeona watu wengi sasa hivi wamebadilika kwenye video na wao. Ta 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 ta. Nimeona jana wametambulisha mtu mmoja kama nani Mkude na akajifanya kalaiki page. Yaani kumekuwa na copy and paste nyingi kwenye masuala ya kutambulisha wachezaji kwa sababu watu hawana creativity. Kwa hiyo tumetoka hapo tumekwenda hatua nyingine. Na speaking of jana, kwenda kuambia wenzenu, katika kosa kubwa waandishi mnafanya ni comparison za signing za Yanga na timu nyingine. Nafanya kosa kubwa sana kwa kutengeneza pressure kwa hawa wachezaji wadogo wadogo. Clatous Chota Chama yupo kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika, kwenye top 20 au top 15 wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu Joshua nani? Joshua nani huyu? Sio mchezaji mbaya. Tuelewe, sio mchezaji mbaya. Ila ni aina ya wachezaji ambao Yanga tulikuwa nao miaka 4 iliyopita. Sydney Urikhob, Patrick Sibomana, Juma Balinyi, those type of players 4 years ago. Kwa hiyo msiwashindanishe eti jamani, Zambia ina mwamba huyu, wachezaji wengine waliobakia pale wa Zambia, ukimtoa Clatous Chota Chama unampata striker. Huyo striker sasa mwamba ni mmoja, alafu kuna striker wa mpira ambaye ni Kennedy Musonda. Baada ya hapo kuna wachezaji wa CAF Confederation Cup ambao unaweza ukaenda ukawapata, ambao wanaweza kuja kucheza hatua ya awali, wakupeleka makundi, mkaenda mkawasha moto mkafukuzwa. Wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo msiendelee kufanya comparison, mtakuwa mnawaingiza cha kweli kweli. Sisi tumetambulisha mtu mmoja tu, nchi nzima imetetemeka, kwa sababu huyo mtu ni mwamba. Huyo mtu ni mwamba.